Habari gani mwanafamilia wa Tujaza Online, na wakati mtoto mkutano vizuri mtoto kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Paula. Marioo bana kwa mara ya kwanza anakili na kusema kwamba jamani, kwa jinsi ambavyo anampenda Paula, kwa jinsi ambavyo anatamani kuwa naye maisha yake yote na anampenda kwelikweli kutoka moyoni, anakwambia kwamba yeye kwa kweli haoni ajabu kubadilisha dini na kumfata mwanamke. Tunafahamu vitabu vingi vinasema kwamba mwanamke hana dini. Vitabu vya dini vinasema kwamba mwanamke hana dini na mwanamke atamfuata kule mwanaume ambapo yeye atakuwa. Paula ni Mkristo, lakini Marioo yeye ni Muislamu. Lakini Marioo anakuambia kwa jinsi ambavyo Paula anampenda, ikitokea akamwambia kwamba wabadili dini, yani yeye amfate kwenye Ukristo ili aweze kufunga ndoa, Marioo anakuambia yuko tayari kubadili dini. Sasa hicho kitu kusema kwamba yeye yuko tayari kubadili dini halafu yeye ni Muislamu, wamekuja kumshambulia watu, lakini pia wengine sio kwamba basi tumeanza kushtukia, wanaona kabisa hapa hakuna muoaji. Angekuwa kweli ana nia ya kuoa, angekuwa ni muoaji, hii kauli asingeweza kuitoa. Ni vigumu sana mwanaume kusema mimi niko tayari kubadili dini kwa sababu ya mtu fulani. Kwa hiyo wanamuona kabisa Marioo ni mtu ambaye sio muoaji, ila ni mtu wa propaganda tu, hakuna lolote hapa. Baada ya kusema hivyo, huyu kama nyie, we Marioo amesema yuko mbioni kumuoa Paula na swala la dini yupo tayari kubadilika. Yani yeye lengo lake ni kumuoa Paula, lakini pia masuala ya dini kubadilisha ni dakika 0 tu, anabadili, anakuwa Mkristo na ndoa inafungwa ya Kikristo. Kwa hiyo manake kama Barnaba alibadili dini kutoka kwenye Ukristo na kwenda kwenye Uislamu akamfuata mkewe, basi Marioo naye pia anatoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo kumfuata mkewe. Kwa sababu mapenzi yana nguvu kweli kweli jamani, mapenzi yana nguvu mno. Kwa mwanamke anakuta amekwambia kwamba kama unataka kubadili dini mimi na wewe basi, na wewe unasema kwamba da, sasa nafanyeje sasa mwanamke nampenda, nafanyeje? Kwa mfano kubadili dini shingapi? Mungu ni yule yule, acha nibadili tu dini. Kama ulikuwa ni Muislamu unakuwa Mkristo kama ambavyo Marioo anataka kufanya. Kama ulikuwa Mkristo unakuwa Muislamu kama ambavyo Barnaba alifanya. Kwa hiyo mapenzi ndio yako hivyo, mapenzi yana nguvu sana kwa kweli. Wale ambao mnasema ni ujinga, mimi siwezi, ni kwa sababu haujampata yule ambaye unampenda. Usiku ukimpata ambaye unampenda kwa dhati, ndio utajua kweli mapenzi yana nguvu mno, na utakuja kuongezwa kauli zaidi ya kusema kwamba kweli mimi sina namna. Wasema kama hakuna muoaji hapo, alafu Mali ana sura kama kibaka wa Tandale. Leo ndo nimeanza kuamini hapa kuna mwanaume anayeoa. Mwanaume ambaye anabadili dini kwa sababu ya mwanamke, kikweli mimi huwa namwangalia mara mbili mbili. Namuona kama vile ana upungufu wa kitu mwilini, hana akili vizuri. Huwezi kubadili dini kwa sababu ya mwanamke au mwanaume kama ambavyo kina Fahyvanny walifanya. Fahyvanny naye pia alitoka kwenye Uislamu akaenda kwenye Ukristo kwa sababu mwanaume wake ambaye ni Rayvanny yeye ni Mkristo. Lakini juzi kati hapa nimemsikia akizungumza mwanadada Faima kwamba mwanaume wake pia sasa hivi amebadili dini, amemfuata pia amekuwa Muislamu. Manake mwamba ambaye ni Rayvanny sasa hivi pia yeye ni Muislamu, ametoka kwenye Ukristo, amemfuata mwanamke wake. Inawezekana ni mapenzi, tujue kwamba nguvu ya mapenzi, mapenzi yana nguvu sana. Kwa hiyo mwanamke anaweza kubadilisha anavyotaka yeye, au mwanaume akubadilisha anavyotaka yeye. Wasema maarufu unafanya kuwa wapumbafu. Sasa dini unabadili ambao Mungu amekuchagua, amekuweka kule kwa muda mrefu sana, miaka nenda rudi, anajitokeza mwanamke mmoja tu anakushawishi mpaka unabadilisha dini. Ama kweli Madelila na kina Samsoni hawajawahi kuisha katika dunia hii. Kwamba mwanamke anakushawishi na kudanganya mpaka unafikia hatua unakubali, wakati kiuhalisia haukutakiwa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo wanasema kwamba Madelila, Masamsoni bado wapo wengi sana mtaani. Tuendelee kuombea, wanaume wengi wanapotea kwa sababu ya wanawake. Wanasema kwamba mbona asibadili dini huyo mwanamke wako akakufuata wewe? Yaani wewe ndio ukubali kubadili dini kwa sababu ya mwanamke. Kwa kweli wanaume siku hizi sijui wameshakuwaje. Mwanamke imeandikwa hana dini, na mwanamke atamfuata mwanaume pale ambapo yeye atakuwa anaenda kiimani na kimaisha ya kawaida.
Yeye mwanamke atakuwa ni mtekelezaji tu, kwamba tunaenda sehemu fulani twende, tunabadili dini twende. Yani wewe hakuna kujaji kwa sababu mwanaume ndo kamua kufanya hivyo. Sasa mbona okay, sasa kwamba litakuwa sio la ajabu, maana Barnaba kashabadili dini. Kwa hiyo wewe hata ukibadili hatushangai, kwa sababu tayari kuna mtu ambaye ni role model wako pia ameshafanya hivyo. Wasema yupo serious huyo, sidhani kama kwanza kuna muoaji hapa. Hakuna muoaji na hakuna userious wowote ambao unaonekana kati ya hawa watu, sioni kabisa, ni uongo mtupu. Kwamba huyu hapa anavyomuona kabisa mwamba ni kama vile hayupo serious hivi, anatutania tu, mwisho wa siku hakuna chochote ambacho kitakuja kitokee. Bora kwani unamwabudu mwanamke eti unabadilisha dini kwa sababu ya mwanamke? Kwani hapo unamwabudu mwanamke bro? Hemu acha hizo mambo. Itakuwa kasawa alikotoka huyu mwamba. Anaweza akaoa, sio ataoa. Anaweza. Sawa, niko pale, niteni mbwa kama MARIOO atamuoa Paula. Nimekaa pale niteni mbwa. Mbwa. Wasi kwamba naweza muoa, yani yupo 50-50 kwamba naweza muoa lakini hana uhakika kama atamuoa. Umesikia kauli yake? Yeye akasema anaweza muoa, lakini of course ni kama vile akishindikana kumuoa maanake anaahirisha kuoa, lakini anaweza. Mtoto wa Kiislamu katoboa pua, si lilaaniwe tu hili jamani, mpumbafu na lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wajinga kabisa. Watoto wa Kiislamu ndio mnaongoza kwa mambo ya ajabu kweli kweli. Wanalalamika, sasa tunafanyeje? Ndo maisha haya jamani, ndo maisha haya. Maisha ndo haya haya, endelea kuenjoy. Jamani, mimi sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini sana, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kabisa na kupata zote sisi tunapita nazo kila wakati baadaye, endapo Mola akijali. See you once you see me again kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kuwa nasi kwa updates ambazo daily tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again. Ciao.